Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakazi wa mji wa Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza leo wameingia katika siku ya nne bila huduma ya umeme, hali iliyokwamisha shughuli mbalimbali katika mji huo zikiwemo zile za kibiashara. Wataalamu wa shirika la umeme nchini TANESCO ambao wamepiga kambi katika kisiwa cha Igongo kilichopo kati ya Bunda na Ukerewe kwa siku nne sasa, wanaendelea na kazi ya ukarabati wa nyaya zilizopata itilafu ili kurejesha huduma ya umeme wilayani humo. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika kutoka Mwanza.
Kwa siku kadhaa sasa, biashara na shughuli za kiuchumi katika mji wa Nansio wilayani Ukerewe zinaonekana kuzorota kutokana na kukosekana kwa huduma ya umeme.
Sifanyi kazi kwa sababu ya umeme. Sijaingiza pesa kwa sababu ya umeme. Unakuta hapa labda watu kama wanawake hapo mtaani tuna mikopo.
Mashine zimekaa hapo, hamna umeme hii siku ya tatu.
Kuna mashine zingine zinazogandisha samaki, wanakuwa wanaozesha sana samaki zao. Pia na wengine wale wachomelea vyuma, wagandisha barafu, wanakuwa wanamwaga sana vitu vyao hivi.
Ni changamoto ya wezi. Wezi imekuwa ni sosi kwa sababu umeme utakapokuwa unakata tayari wanakuja kutuibia.
Kukatika kwa umeme wilayani Ukerewe kunatokana na hitilafu iliyojitokeza katika nyaya zinazosafirisha umeme kutoka Kisorya kwenda mji wa Nansio wilayani Ukerewe.
Wavuvi ambao walikuwa wanavua maeneo haya, kwa bahati mbaya wakawa wamechoma kebo yetu, ikawa imeshikana, yani imesababisha short circuit, ndio ikapelekea kukosa umeme kwa wilaya nzima ya Ukerewe.
Kutokana na athari hizo zinazodaiwa kusababishwa na wavuvi, shirika la umeme nchini TANESCO limewataka wavuvi kuchukua tahadhari ili kujiepusha na uharibifu wa miundombinu.
Rai yangu kwa wavuvi, wajaribu kuwa wanasoma vibao vyetu hivi vya matangazo ambavyo tumeweka kwenye njia ambayo inapitisha hii kebo, wasiwe wanafanya uvuvi maeneo haya, manake wanasababisha hasara kwa shirika, lakini pia usumbufu kwa wananchi.
Wataalamu hawa wa TANESCO ambao wanafanya kazi wakiwa ndani ya mtumbwi wamekuwa wakikumbana na changamoto ya mawimbi kufuatia moja ya mtumbwi wao kupigwa na mawimbi na kupasuka. Tuko katikati ya maji ambako mafundi wa TANESCO wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wanarejesha umeme katika kisiwa cha Ukerewe. Nikiripoti kutoka Kisorya wilayani Bunda mkoani Mara, Reginald Ndesika, TBC.
Shukrani sana Reginald Ndesika kwa taarifa hiyo. Wafanyabiashara wa soko la Samunge lililopo mjini Arusha lilioteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo wametakiwa kuwa tulivu wakati serikali ikifanya tathmini ya hasara iliyotokea pamoja na kutafuta ufumbuzi ili tukio kama hilo lisijirudie. Akizungumza na wafanyabiashara wa soko hilo, mkuu wa wilaya ya Arusha Gabriel Daqarro amesema amefanikiwa kuokoa baadhi ya mali kwenye maeneo ambayo moto huo haukufika. Sichelila Kongola na taarifa zaidi kutoka Arusha.
Wakazi wa jiji la Arusha ambao wengi wao ni wafanya biashara wa soko la Samunge wamefika kushuhudia hatua inayoendelea kufuatia tukio la moto.
Serikali yenyewe ikae iangalie wananchi wake, tumepata hasara sana, ijue jinsi ya kutusaidia.
Serikali wilayani Arusha inatoa kauli.
Kipindi hiki ambacho serikali inaendelea, wenzetu wa fire wanaendelea kuzima moto kwa baadhi ya maeneo ambayo bado moto upo, lakini pia timu ya kufanya tathmini, wanafanya tathmini ya mali zilizokuwepo, mali zilizoungua ni kiasi gani wakizibadilisha kuwa fedha. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara wa Samunge au hapa NMC, ninachoomba kwenu, niombe sana mtulie. Bila kutulia hatutakuelewana.
Tukiwa na kundi kubwa namna hii, kazi itakuwa ngumu, kwa sababu tutahitaji wakati mwingine labda wale wataalamu kuweza kuwahoji au kupata maelezo ya wale wahusika. Sasa tukiwa wengi namna hii, kazi itakuwa ngumu.
Moto huu unatajwa kuanza majira ya usiku wa kuamkia Machi 29 na chanzo cha moto hakijabainishwa. Sichela Kongola, TBC1, Arusha.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine kutoka mkoa wa Katavi. Mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera amemwagiza mganga mkuu Wa mkoa huo pamoja na waganga wakuu wa wilaya za Mlele, Tanganyika, Nsimbo, Mpimbwe na manispaa ya Mpanda kujieleza kwa maandishi baada ya kushindwa kupeleka wataalamu wa afya kwenye vizuizi vilivyowekwa kwenye barabara kuu zote mkoani humo ili kuwapima watu wanaoingia na kutoka mkoani humo. Homera amelazimika kutoa agizo hilo baada ya kutembelea vizuizi kadhaa mkoani Katavi na kukuta maafisa wa idara ya uhamiaji wa mkoa huo wakiendelea na operesheni ya kubaini raia kutoka nje bila kuwepo kwa wataalamu wa kuwapima kama wana virusi vya korona au la. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Ni maafisa wa idara ya uhamiaji wa mkoa wa Katavi wakiendelea kutekeleza majukumu yao ya kila siku ya kuwabaini raia wanaoingia nchini, hasa wale wasio na vibali. Mkuu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Katavi Vincent Haule anasema raia kadha kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi, Rwanda, Zambia na Afrika Kusini wamekamatwa.
Tunawasubiri wenzetu wa upande wa afya waweze kuwaangalia kama hao wenzetu wana dalili zote za maambukizi ya hayo ugonjwa wa corona.
Wakati serikali ikiendelea kuhakikisha hakuna maambukizi mapya ya virusi vya korona, hali ni tofauti hapa mkoani Katavi.
Nilisema kwamba kuanzia leo na kuendelea hapa lazima kuwe na watu ambao wanaweza kukagua kila wakati na kila jambo na kuwapima watu wanaoingia. Sasa saizi hatujawapima wale wako pale, wanapelekwa kwenye karantini bila kupimwa. Hii ni swala la uzembe kabisa. Kwa hiyo watajieleza RMO na timu yake na MDMO, kwa sababu wao wanatakiwa walete wataalamu hapa, hawajawaleta.
Baadhi ya wasafiri wa mabasi kutoka mikoa mbalimbali wanaoingia mkoani Katavi wamepongeza hatua ya serikali kuweka vizuizi katika barabara kuu zote za mkoa huu.
Ni kauli njema kwa sababu hili janga ni janga linalotukabili sote na tunalizingatia.
Abiria asilimia kubwa, sababu sasa hivi watu wameshakuwa na wamepokea swala hili kwamba ni swala la hatari. Watu wao wenyewe pia tunapoanza ruti hapa, hata kama ni uwanjani, wananawa dawa humo kwenye vituo.
Tunazingatia usafi ikiwa ni pamoja na maelekezo tunayoelekezwa. Ndio maana tunapofika sehemu za vituo mbalimbali kumewekwa maji ili tunawe kutakasha mikono kwa ajili ya kujikinga na tatizo hili.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Na mtazamaji, moja kwa moja baada ya kutoka Katavi, sasa tuelekee mkoa wa Tabora. Kikosi kazi cha wataalamu wa afya kinaendelea kutoa elimu ya kujikinga na virusi vya korona katika maeneo ya wachimbaji wadogo wa madini kwenye migodi mbalimbali, minada, mamalishe na babalishe katika halmashauri ya wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Hatua hiyo ni utekelezaji wa maagizo ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wa serikali ngazi ya wilaya, mkoa na taifa ya kuwataka wataalamu wa afya kwenda katika maeneo mbalimbali hasa yenye mikusanyiko ili kutoa elimu ya namna ya kujikinga na virusi hivyo. Doto Elias anatujuza kutoka mkoani Tabora.
Kijiji cha Mkwajuni chenye mkusanyiko wa watu wengi kutoka maeneo mbalimbali wanaochimba madini ya dhahabu kwenye mgodi wa Resolute ni miongoni mwa kijiji ambacho wataalamu wa afya wamefika kutoa elimu ya kujikinga na virusi vya korona. Afisa afya wa halmashauri ya wilaya ya Nzega Elizabeth Msabila ndiye ameongoza kikosi hicho kinachotoa elimu ya matumizi ya vimiminika vya aina mbalimbali.
Watu wanawe maji safi ambayo yanakuwa na mchanganyiko wa klorini. Maji hayo yanatakiwa yawe maji tiririka. Vile vile watumie sanitizers, vitakasa mikono ambao watapaka vizuri. Tunatoa elimu namna ya kupaka. Vile vile tumewashauri waepuke misongamano. Kama tunavyojua hii sehemu ya mgodini kuna misongamano ya watu wengi. Kuna watu wengi kwa ujumla. Vile vile tumewashauri basi magrupu ya watu 20 na kuendelea, basi watu angalau wapunguze kutokana na nature ya kazi yao.
Je, mwitikio ukoje?
Kumtoa mtu tabia fulani kwa tabia fulani inatokea ni kitu ambacho endelevu. Ni jukumu letu kuwakinga wananchi na korona kwa kutoa elimu ya kinga.
Nini maoni ya wachimbaji wa madini, mamalishe na babalishe waliopatiwa elimu ya kujikinga na virusi vya korona?
Ametuhamasisha kwamba tusisalimiane kwa mkono. Kama inawezekana ni vyema ukajishika hata kifuani ama ukampa hai kwa mbali, basi inatosha.
Wangu akifika hapa, kabla hajashika hela yake, atanawa maji yale, ashike hela yake anipatie mimi. Nikiweka hela kabla sijamhudumia dawa, nitanawa na mhudumia dawa tayari Mgonjwa kwa kuendelea na matibabu yake sahihi.
Uamuzi wa serikali wa kubadilisha matumizi ya bajeti ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu unazungumziwa na wananchi.
Nashukuru sana hata Mheshimiwa Rais nampongeza kwa kufikia hatua ile ya kuhamisha ile bajeti ya Mwenge na kuleta kwenye sehemu ya afya ili tupate kujikinga sisi wenyewe.
Serikali ya awamu ya tano inajali watu wake, na ndio maana baada ya kulipata gonjwa hili kuingia Tanzania, basi imeamua kuchukua tahadhari mapema, na ndio maana ikawaagiza wataalamu waje hapa katika eneo la mkusanyiko la kwenye mgodi hapa, watu waweze kupewa elimu hii.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.